Bwana, kutokea hapa katika kijiwe cha Mwembe Yanga, ni na madhumuni yangu niweze kukupasha mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani, na kama unavyoona wadau wako wengi, nia na madhumuni yangu niweze kukupasha kile ambacho kinachokuwa kinaendelea na mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Sogea hapa tuzungumze mawili matatu na miongoni mwa wadau wa michezo na burudani uweze kuwasikia, pengine labda ni kitu gani ambacho wanakifahamu, lakini pia maoni yao ni yapi kwa haya ambayo tunakwenda kujadiliana nayo mezani kwa siku hii ya leo. Kwema, lakini mzee wangu mzima upo kinyonge mwana.
Kwema kabisa. Mungu ni mwema. Kinyonge kwa nini sasa? Sisi hatunaga unyonge.
Nianzie hapa kwa majina yako kwanza.
Kwa majina naitwa Amon Julius maarufu kama Teacher.
Teacher.
Yeah.
Teacher.
Teacher. Sio mwalimu, teacher.
Teacher.
Kuna
Simba Sports bila shaka.
tofauti kati ya mwalimu na teacher. Sasa mimi ni teacher.
Ukimwona mwalimu huyo Simba kindakindaki.
Hapana. Ukimuona teacher huyo ndo Simba kindakindaki. Ila ukimuona mwalimu ujue ni wa Yanga.
Ukimwona mwalimu,
Ujue ni wa Yanga. Yeye kumuona teacher ujue ni wa Simba.
ukimwona teacher ni wa Simba Sports Club. Basi nianzie hapa kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Na hapo ndo penyewe.
Hapa ndo penyewe
Ya.
au sio?
Kama kawaida.
Umejaa.
Niko vizuri.
Basi tuanzie hapa pasina shaka.
Wewe unanionaje kwanza kwa mfano?
Uko kinyonge ndo shida.
Niko kinyonge vipi? Yaani niko kinyonge vipi? Wataka nipige mikelele, yani niongee kama mwenda wazimu? Hapana. Yaani mtu ambaye yuko kamili kwanza najiamini.
We unaenda kuchora wapi tattoo kwanza?
Mimi siendi kuchora tattoo. Sio utamaduni yangu wala sio utaratibu wangu.
Si Mwamba kaja?
Mwamba na utaratibu wake na desturi zake.
Mwamba si umemuona kajichola?
Akajichora ndio. Kila mtu ana.
Au wewe utavaa eleni?
Siwezi kuvaa eleni kwa sababu sio utamaduni wangu wala sio jadi yangu.
Kimuona kocha ametua na nyinyi mnabidi mfate zile taratibu za kocha.
Watu wenye kaliba hiyo ungewauliza, aliyotoka ungemuuliza hilo. Kwa sababu wao wakiambiwa wavae hata msuli bila chupi wanavaa.
Wewe si umeona alotoka?
Wakiambiwa nyoe nywele zote na nyusi wanafanya. Ila sisi kawaida sisi watoto wa Msimbazi hatunaga desturi hizo.
Au kina nani wanafanya hivyo?
Upande wa pili hao wanajiita nyuma mwiko.
Wakiambiwa
Wakiambiwa hata wavae nanilii bila chupi wanavaa. Awe mtoto awe mtu mzima, yani wao ndio desturi zao. Lakini sisi watu wa Simba hatupo staili hiyo. Kila mtu anaishi kulingana na formula yake namna ilivyo. Yani kuna tofauti kati ya klabu hizi zote mbili. Siku zote maskini akitembea na maskini mawazo yake yanakuwa kimaskini, ila maskini akitembea na tajiri mawazo ya maskini yanakuwa ya kitajiri.
Tofauti wake upi? Wewe unatembea na nani?
Simba Sports Club ni moja kati ya klabu ambayo imeasisiwa na watu wenye pesa, yani matajiri. Kwa hata sisi wenye kipato cha kawaida tunaishi katika formula ile ile. Ila hii timu nyingine mazishi na beba mizigo hawa. Ndio yale yale. Wanatiana ujinga tu. Bana tuvae misuli bila chupi, Bana tupake bleach, wote akili zao moja. Na ndio maana unakuta hata maamuzi yao unakuta ni ya hovyo tu.
Bwana, nianzie hapa mzee mwenzangu bwana. Kutoka katika dimba la Benjamin William Mkapa mpaka Meja Jenerali Isamuhyo, Simba Sports Club ambapo wamehamishia michezo yao ya nyumbani. Pengine hili wana Simba mna comment juu ya nini hasa kwa hiki ambacho Simba Sports Club wamekwenda kukiamua?
Kwanza tunaupongeza uongozi. Japo kuna methali nasema kwamba mchawi mpe mwanao kulelee, lakini kuna siku huaga inaweza kukuponza. Huwezi ukakaa na nyumba moja na mchawi alafu maendeleo yako yakawa yanaenda katika hali ya kawaida. Lazima kutakuwa na mkwamo tu. Huwezi ukakaa nyumba moja na mchawi halafu maendeleo yako yakawa yanaenda katika hali ya kawaida. Lazima tu kutakuwa kuna mkwamo. Unaelewa maana mkwamo? Yaani kuna kusita sita. Yaani kama vile gari iko inaenda kwa haraka hivi, sasa inaenda kama slow motion, inaenda hivi kwa uzito, yani kama vile vyumba vimekosa grease. Huwezi ukakaa naye kwa staili hiyo.
Kwa hiyo tosha kusema ya kwamba Simba kamkimbia Yanga.
Sio kamkimbia Yanga.
Mara kwanza si mlikuwa mnautumia dimba wote wa KMC? Timu ya kwanza kwenda pale KMC ilikuwa ni Simba.
Simba Sports Club.
Simba akahamisha makazi kutoka pale, baada ya kusikia Young Africans anatumia uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba naye akaona si haba, ngoja na sisi tukautumie dimba la Mkapa.
Yaani hiyo inasababishwa na mambo kama mawili. Jambo la kwanza iliyofanya watoe maamuzi ya kwenda kushiriki katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni kulingana na utayari na ubora wa kiwanja Ambao unafiti mbinu zote za mwalimu kuweza kuzitumia. Ilikuwa inaonekana ni uwanja wa Benjamin Mkapa kulingana na mapana yake na aina ya uwanja namna ulivyo. Kuna taa zinazoridhisha kucheza mpira wakati wowote. Ndio uwanja ulikuwa upo katika mazingira mazuri kwa hapa Dar es Salaam zaidi ya viwanja vingine. Unanielewa? Kwa baada ya kiwanja kingine kuongezeka, kuna haja gani tu banani? Yaani ukae na mchawi muda wote mnapumuliana, haina sababu za msingi.
Ambaye mchawi ni Yanga.
Kwani si inajulikana?
O, nyinyi mmemkimbia Yanga.
Kila msimu ni watu ambao wanakamatwa na ulozi.
Mmeamua kumkimbia.
Kila msimu, yani kila msimu akicheza na Simba apitia juu ya paa, akicheza na Simba mara apitie dirishani. Sasa huyu mtu wa namna hiyo sio mtu wa mpira. Hao ni wachawi ambao wanastahili waone wao na wanga usiku, alafu usiku walale tu, masuala ya mpira waache.
Eh?
Kwa hatuwezi tukakaa naye sehemu moja. Na ndio maana yeye alikuwa Chamazi tukawa KMC. Alipokuja akabanana pale pale, na kulingana na mazingira hapakuwa na kiwanja kingine bora cha kuweza sisi kwenda kuchezea, ikabidi tubanane pale pale, lakini bado mambo yakaendelea kuwa yale yale. Sasa unaendelea kukaa na mchawi ili maendeleo yako ya sita, au unatakiwa utafute sehemu nyingine? Au wewe mimi nikuulize swali. Ukikaa na mchawi mambo yako yaendelee, unaendelea kufanyaje? Kukaa kwenye hiyo nyumba au unatakiwa uhame?
Mimi napambana naye.
Unapambana naye kwa staili gani ili uendelee kukwama au?
Sina pambana naye, tuone mbivu na mbichi ipi kali.
Basi nyewe ndio mnaopenda vibovu. Huwezi ukapanda gari mbovu wakati nzima unaiona.
Uwezi ukapanda?
Yaani huwezi ukapanda gari mbovu wakati nzima unaiona.
Kwani wewe wakati unapanda ukuiona kama hiyo mbovu?
Au unapanda gari unamuona gari nzima, si ndio? Halafu anaiendesha dereva kalewa. Wewe utakuwa na akili timamu?
Sasa unaamini kwamba utafika tu.
Unaamini utafika? Yaani unampa, yani unamilikisha roho yako kwa mtu ambaye ni mlevi, ambaye hata kanuni za uendeshaji wa barabara zinamkataa. Wewe inawezekana hiyo? Gari nzima lakini mwendeshaji mlevi. Haiwezekani. Kwa lazima ufanye kile kitu ambacho unaona nikikifanya kina maslahi kwangu na wanaonifuatilia. Yeah, kwa Simba kafanya jambo sahihi kwa mia Meja Jenerali Isamuhyo.
Kwa hiyo
Kwanza ni uwanja ambao una mapana makubwa kwa sisi watoto wa Msimbazi, wazee wa pila biliani, pila matatu. Pale ndo penyewe. Inapigwa huku, watu wakienda huku, mnaacha open space pale, Kamala anafanya mambo yake pale. Ndio tunavyotaka sisi. Sio tubanane kama vile tuko kwenye chungu kimoja, unakaa na mtu anakufukizia moshi tu muda wote anasoma dua. Unajiuliza dua haziishi au kuna shida gani huyu mtu ana shida gani yani kwa mfano?
Bwana, ujio wa kocha mpya Pantev ndani ya Simba Sports Club, mmeupokeaje wana Simba Sports Club?
Kwangu mimi binafsi nimeupokea vizuri sana, kwa sababu aina ya falsafa ya mpira anaofundisha ndiyo tamaduni ya mpira wa Simba, mpira wa pasi nyingi, mpira wa umiliki, mpira wa malengo. Ndiyo aina ya mpira ambao sisi watoto wa Msimbazi tuliozoea. Hata hawa walikuwa na mpira butubutu. Yani nchi hii yani ndio icon ya mpira wa Tanzania. Kila kitu kizuri kinaanzia Simba, alafu hao wengine wanaiga tu. Tunakwambia yani kila kitu sosi ni Simba, alafu hao wengine wanafanyaje? Wanaiga tu. Yani mpira ambao tunaucheza sisi. Wewe uko na mpira butubutu, pasi mbili golini, ishapigwa winga. Wa. Sasa wakajiuliza, mimi nikajaribu kufanya research ndogo ndogo katika mikoa tofauti ambayo nilioenda. Nikajiuliza baadhi ya vijana ambao wenye rika ya kwangu mimi na chini yake. Hivi nikajiuliza, hivi pale Yanga wewe ulipendia nini? Ulilisi au ni nini kilichokushawishi mpaka wewe ukaipenda Yanga? Wengi hawakupi majibu ya kutosha, kwa sababu akisema nimependa Yanga kwa aina falsafa ya uchezaji ni uongo. Huwezi ukapenda timu inacheza mpira namna ile. Pila butubutu, pasi mbili mpo golini, sasa unaenjoy vipi yani kwa mfano? Pasi achukue huyu, achukue huyu, achukue, mnapasiana wote, mfike pamoja, mfunge goli, mshangilie kwa pamoja. Lakini zinapigwa pasi mbili, natoka golini nenda kwa kiungo wakati. Kiungo wakati anapiga pembeni kwa winga, kwa winga anapiga kwa striker go. Sasa kuna mpira wa namna hiyo duniani? Lakini akaona haiwezekani. Kwa jirani kila siku anakanga mayai, kwani sisi hatuwezi kujikongoja? Na wao wakaanza kununua mayai kakanga kwao. Ndio hivyo na mpira anaocheza sasa hivi. Kwa kocha sasa hivi akicheza mpira ule wa butubutu wa zamani ambao ndio asili yao, wanasema hawamuelewi. Sasa simrudi kwenye falsafa zenu, mwacheni Romain Folz aendelee kuwarudisha kwenye pila makande mliko mmelizoea. Wao uone wanalalamika kitu gani? Wamefungwa.
Milio hiyo.
Hiyo milio ya nini sasa?
Yaani milio ambayo wanaolia watu wa Yanga ni milio ya namna gani? Wamefungwa?
Hawajafungwa.
Ila
Mpira walioni.
ushawahi kuwauliza? Kwani tangu 35 anaanza mpira wako anacheza mpira wa aina gani? Si huo huo Romain Folz. So la ya mechi bao, la ya mechi manjonjo plus bao. Sasa wewe mimi ndo nakwambia hivi, waulize falsafa mpira wao ulikuwa ni upi, si ndio huu? Sasa wanataka nini? Sio walikuwa wanashinda hapa. Sasa shida inakuja wapi vilio? Oh, hatumtaki kocha. Sasa yanatoka wapi hayo yote? Yanatoka wapi?
Bwana, tuzungumzie hii adhabu ambayo kamati ya masaa 72 ya bodi ya ligi imeitoa, lakini pia vile vile adhabu ambayo imekwenda kumkumba Ibrahim Bacca pamoja na waamuzi. Wadau wa michezo mnasemaje kwenye hili?
Mimi naona wamefanya jambo sahihi na ametoa adhabu ambazo zinazostahili. Japo kuna baadhi ya watu ambao wamezungumzia kwa namna tofauti ya kwamba oh, huyu alistahili akose tu mechi tatu kwa sababu ile ilikuwa ni state moja kwa moja kadi nyekundu, na ukipigwa kadi nyekundu kwa mujibu wa kanuni za sasa hivi unakosa mechi tatu. Ila tu mimi niwakumbushe kwa sababu huu tunazungumzia ni mpira, pamoja kuna mambo mengine ya kutaniana kama watani wa Simba na Yanga. Lazima utambue ya kwamba unapokuwa umefanya kosa na ukiwazibiwa katika muda ule ule husika uliofanywa kosa, huwa ni halali kulitumikia lile kosa. Lakini ukiendelea kunufaika kwa lile lile kosa, maana yake huwa kuna penalty au faini ya ziada. Na ndio maana hata ukija kaangalia wanaolalamikia kuhusiana na Bacca kukosa mechi tano ni kwa sababu baada ya kupata ya kufanya kitendo kisichokuwa cha ungwana kwenye mpira hakupewa state moja kwa moja kadi nyekundu. Kwa akaendelea kucheza, na kule kucheza kwake maana yake aliendelea kuinufaisha timu yake kuendelea kucheza ikiwa kamili na kuwanyima wapinzani wake kunufaika kwa yale makosa. Maana yake ile kuongezeka kwa mechi mbili kupata tano ni halali, ni kama penalty iliyopigwa. Yaani sasa na wewe unadaiwa na TRA, wakatoa lumu bana, njoo baada ya wiki moja ulipe tarehe fulani. Ikipita hapo kinachojiri nini? Penalty. Maana yake ongezeko la ziada nje ya lengo husika la ushuru ambao utakuwa utoa wapi? TRA. Ndicho kilichofanyika. Kwa ilikuwa ni halali kwa zile faini ambazo zilitolewa na usimamia mpira wetu hapa. Kamati ya masaa 72.
Pengine mnaona, nikimalizia na hili, mnaona kwamba mnakwenda kufikishwa kwenye ile nchi ya ahadi na yale matarajio ambayo kila mwana Simba huwa anakuwa anatarajia kwa msimu huu kwenda kurudisha makombe ambayo yalishapotea ndani ya Simba Sports Club kwa muda mrefu.
Kwangu mimi na mtazamo tofauti. Kwa ligi yetu ya ndani, kwa mimi sasa mtazamo wangu tofauti. Inawezekana kila mtu akawa na mtazamo wake. Ila kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi kuhusiana na ligi ya ndani, ni moja kati ya ligi ambayo tayari nishaisengua na kuiweka pembeni kulingana na aina ya uendeshaji wake na utaratibu wake. Tupo hapo kama wanasimba kutafuta tu njia ya kupitia kwenda sehemu nyingine.
Sema?
Tupo kwenye ligi kwa ajili ya kutafuta njia ya kwenda mahali pengine. Angalia vision ya kiongozi wetu Rais wa heshima. Anazungumzia wapi ligi? Ligi tulishachukua mara 22. Inatosha. Hata kama tukichukua, lakini sio sehemu unaweza kainvest nguvu zote hapo. Sisi hatuna akili mgando kama za watu wa Yanga. Yaani ushindi wao mkubwa ni kumfunga Simba, ushindi wao mkubwa ni kuifunga. Yaani ushindi wao mkubwa ni kuifunga Simba, ushindi wao mkubwa ni kuchukua ligi ya ndani. Lakini Simba kwenye vision na namna hiyo ishatoka. Sisi tunapowaza ni namna gani tutafika kwenye nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi iko wapi? Kule kwa wenzetu ambao wakifanya vitu vinaonekana. Yaani investment unayoiwekeza katika timu yako inaoneshwa kule. Dira ya mpira ipo kule. Hii inakuwa kama njia. Kwa hiyo kwenye swala la ligi ya ndani, tuchukue tusichukue, sijawahi kuwadauti Simba wala kuwashusha kiwango eti kwa sababu hawajachukua ligi ya ndani. Ili mradi katika mipangilio yao, uwekezaji wao unatiki na kuonekana kuwa vizuri katika mashindano ya kimataifa. Mimi I'm so happy. Niko vizuri, ninafurahi katika hilo. Hata tusipochukua, hata kama akichukua mara 10 mfululizo, mimi sina shida. Kwa ligi ya namna hii, Ligi mpaka fulani ndo aseme mcheze. Sasa kuna ligi hapo? Hamna ligi ya namna hiyo duniani. Mpaka fulani aseme bana nyinyi chezeni au nyinyi subirini kwanza tutakaa sehemu fulani ndo tuamue. Hapana, ligi inaamliwa kulingana na maamuzi ya bodi ya ligi. Kama ingelikuwa inaendesha kwa staili hiyo, mimi naamini ingekuwa jambo jema zaidi, lakini kwa sababu haipo hapo, yani nishaona kama ni ligi ambao sisi wana Simba Sports macho yetu na matamanio yetu ni kuiona Simba Sports Club ikifika kwenye nchi ya ahadi. Na katika hilo unaiona Pantev anakwenda kutufikisha katika yale malengo ambayo tunatamani tuyafike. Tunatamani tufike nusu fainali kwenye kombe la klabu bingwa. Hilo ndio target namba moja. Tukifika fainali tutamshukuru Mungu. Yaani ndio malengo ya Simba hata tusipochukua ligi.
Shukrani sana kaka.
Asante sana.